Asalamu alaikum. Hapa ni kwa Bawa Mtongwe, sio?
Tosha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabada, hapa tuko kwa Bawa Mtongwe na tuko hapa kwa minajili ya kuitikia kilio cha wakaazi hawa mnaoona hapa. Kilio chao ni kilio kile kile cha uhaba wa maji. Hawana kisima katika eneo kama hili la kwa Bawa.
Kwa
Kwa Bawa, kwa Pawa?
Pawa.
Kwa Pawa. Basi hapa kuna pawa hapa. Washindwa kuwa na maji jamaa.
Eh.
Kwa hivyo ni eneo ambalo linajulikana kwa pawa. Hawana maji, kwa hivyo wanawaomba nyinyi watazamaji wapendwa ili muweze kuwachimbia kisima hapa na iwe ni sababu ya kutoteseka tena kwa minajili ya kutafuta maji. Hivi sasa wao maji wanapata, lakini ni lazima watembee masafa marefu, na huko wanakokwenda kutafuta hayo maji basi huwa ni kununua, sio?
Ni kweli twanunua maji, twanunua shilingi 10.
Shilingi ngapi?
Kwa hivyo twaomba mradi Mwenyezi Mungu atujalie tupate msaada wa maji kwa huu mwezi mtukufu na huu mwingine. Tuna shida sana ya maji hapa tulipo hapa kwa Pawa, na twanunua plastiki shilingi 10. Twaomba msaada inshallah, Mungu atujalie tupate msaada wa maji.
Nyinyi mliokaa na hamna shida ya maji. Mmekaa poa kabisa.
Asalamu alaikum.
Mzee Pawa.
Sisi tu vijana hapa kwa Pawa mtaani tunataka maji kwa sababu tumezunguka sana kutafuta maji. Ukiangalia kitongoji hichi maji yako mbali sana. Twaomba tupate maji hata kama visima vitatu, visima vitano, Mungu atasaidia, tutashukuru sana inshallah.
Inshallah basi kwa yeyote ambaye atakayekuwa ana azma ya kuweza kuchimba kisima kwa minajili ya sadaqatun jaria au kwa sababu nyingine yoyote, basi hapa ndipo mahali haswa ambapo pastahiki yani kuchimbwa kisima, kwa sababu ni watu wengi ambao kwamba watakuwa wakitumia maji kama hayo, na ni thawabu chungu mzima. Yule atakaye kuchimba kisima hapa ataweza kujikusanyia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuombeni Mungu.
Shukran dada.
Kidogo samahani.
Na wewe pia mzee Pawa. Huyu ndiye mzee wa mtaa.
Oh.
Huyu ndiye Pawa huyu. Ndio mzee Pawa.
Sawa mwenyewe.
Alhamdulillah, nashukuru kwanza kwa kupata wageni kama waliokuja, kwa sababu ambazo kwamba ni muhimu kabisa na mwezi huu mtukufu. Hapa mtaani kwetu tuna shida ya maji mpaka tuwafuate mbali kama mwenzangu alivyotangulia. Na usitoshe pia kuna watu ambazo wanazungusha wanatuuzia debe shilingi 50 mpaka 60. Kwa hivyo tukipata mradi kama huu, tukipata maji tutanufaika sana sana na tutazidi kuombeana Mungu na kupata manufaa zaidi. Kwa hivyo mimi ndiye Ramadhani Mohamed Pawa, ndiye mzee mtaa wa kijiji hichi. Nashukuru sana kupata wageni kama nyinyi kuja hapa nyumbani kwetu na kutakia mazuri kama hayo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shukrani mzee Pawa.
Nashukuru Juma, pole sana bana, pole sana.
Ndivyo, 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 ndivyo.
Maji ya kifaa cha kupigia
Nini? Petuka. Basi wacha tumalizie alafu
Tunaweza tufunge.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.